Shamra shamra za uzinduzi wa shirikisho kwa upande wa halmashauri ya mji Nanyamba uliofanyika siku ya Julai 22 mwaka huu katika viunga vya shule sekondari Nanyamba mkoani Mtwara, ambapo mgeni rasmi alikuwa mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota. Akiongea mbele ya hadhira ya watumishi mbalimbali, Mheshimiwa Chikota amewataka watumishi hao kuwa mstari wa mbele kufafanua upotoshaji unaoendelea kuhusu bandari ya Dar es Salaam. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kuna maneno ya upotoshaji yanaenea mitaani. Nyinyi kama watumishi wa umma lazima mjitahidi kupata taarifa za kutosha ili mtoe muendelee kufafanua mitaani ili la bandari ya Dar es Salaam na makubaliano kati ya serikali yetu na serikali ya ufalme wa Dubai. Yaani kama watumishi hutakiwi kwanza kusema hujui, hilo ni kosa. Lakini la pili, hutakiwi kuwa na kigumizi, hilo ni kosa. Lakini la tatu, uwe na taarifa za kutosha ili kukanusha upotoshaji. Ndugu zanguni, bandari haijauzwa na haitauzwa na haiuziki. Ukisoma hata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, maeneo ambayo hata milikisha kwa watu binafsi ni pamoja na eneo la bandari, lakini tunaingia kwenye partnership, kwenye ushirikiano na watu wengine, na hii sio mara ya kwanza, na hii haifanyi Mama Samia tu. Mnafahamu kampuni fulani ya TIX ilikuwepo pale bandarini kwa zaidi ya miaka 20. Iliingia nafikiri kipindi cha awamu ya tatu, awamu ya nne ipo, ya tano ipo, imemaliza muda wake juzi. Kwa hiyo kilichofanyika ni makubaliano ya ushirikiano wa kuendeleza bandari yetu ya Dar es Salaam. Hakuna biashara iliyofanyika pale. Lakini vile vile kuna wengine wanasema kwamba huu mkataba, haya makubaliano sio sahihi kwa sababu huko amesaini sisi Tanzania ni nchi na wale kule Dubai sio nchi kwa sababu ipo kwenye falme za Kiarabu. Kwenye katiba yao kama ilivyo katiba yetu, wale zimeungana falme saba, ni kama sisi tulioungana Tanzania bara na visiwani. Sisi tuna mambo ya muungano na kuna mambo ambayo sio ya muungano. Biashara na uwekezaji haifanyi na shirikisho lao, sio jambo la muungano. Kwa kila ufalme unaweza kuingia makubaliano na sehemu nyingine bila kuingia ile serikali kuu. Kwa hiyo sio sahihi kwamba Dubai peke yake hawezi kuingia makubaliano na sisi. Lakini wengine wanafika mbali kwamba hawa waliosaini mkataba na makubaliano haya ni Wazanzibari, kwa hiyo hawana uchungu na mali yetu. Wamekwenda pale kwa capacity, kwa nafasi zao. Ule mkataba ukisoma, kuna power ametoa rais kumruhusu Profesa Makame Mbarawa asaini kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama anatoka Zanzibar, lakini pale amemtuma Mbarawa kwa sababu yeye ndo rais. Mbarawa hakwenda pale sababu ya Mzanzibari, amekwenda pale kwa sababu waziri wa ujenzi.
Kwa upande wake, ndugu Abdallah Hassani Nalinga ambaye ni kaimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mtwara, bila kupepesa macho amesema mtu sahihi katika jimbo hilo la Nanyamba ni Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota kwa kuwa analitendea haki jimbo hilo.
Nazungumza mimi sipepesi macho. Mtu sahihi kwa sasa mpaka na 2030 ni Mheshimiwa Chikota,
Imepita. Makofi kwake, makofi kwake Mheshimiwa Abdallah Chikota.
kwa sababu nyinyi wenyewe, kaimu mkurugenzi hapa amesema kwamba Nanyamba inakimbia, haikimbii hivi hivi. Mimi na wewe Hatufiki bungeni. Anayefika bungeni ni nani? Lakini sisi wote hapa tunatoka kila mtu kwenye kata yake ndani ya halmashauri hii. Lakini kila mtu tukimpa maiki hapa, maana yake atasema miradi mikubwa iliyoko kwenye kata yake. Lakini hizi fedha zote hizi anayezitafuta ni nani? Chikota.
Naye mwenyekiti wa shirikisho hilo halmashauri ya mji Nanyamba, Bi Shakila Mchata, mama wa kujiamini, ameelezea namna alivyoanzisha shirikisho hilo.
Yaani hakuna siku ambayo nina faraja kama siku hii ya leo. Wakati tunaanzisha hili shirikisho nilipata changamoto sana. Napigiwa simu, naambiwa bwana, tunatakiwa tugawanyike sasa. Mtwara vijijini, Mtwara vijijini, lakini Nanyamba mtabaki kwa Nanyamba. Kwa hiyo natakiwa uanzishe shirikisho Nanyamba TC. Lakini nikajipa moyo, nikajipa nguvu, nikasema nitaweza kwa sababu mwenyewe ninajiamini. Nikaita kamati yangu, kateua uongozi ngazi ya halmashauri, tukaanza kazi. Kazi ya kuhamasisha haikuwa ndogo. Mtu unampigia unamwambia bwana, tunaanzisha shirikisho, anakuambia shirikisho la mpira wa miguu, shirikisho la nini? Kwa hiyo tukawa tunatoa sasa darasa, tunajaribu kuelimishana mpaka mwisho wa siku watu wakaja wakaelewa.
Mwisho wa uzinduzi wa shirikisho hilo, watu wamekula, wamekunywa na kusaza, na cha kufurahisha zaidi, Mheshimiwa Chikota ametoa fedha shilingi 300,000 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya shirikisho hilo. Hakika uzinduzi wa shirikisho Nanyamba umeenda. Kutoka viunga vya shule ya sekondari Nanyamba mkoani Mtwara, mimi nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.